Kamishna wa Bima Tanzania TIRA, Dr. Baghayo Saqware amezitaka kampuni zinazotoa huduma ya bima kwa njia ya mtandao kujisajili ili waweze kupata usimamizi katika kutekeleza majukumu hayo kwa kufuata taratibu za usajili. Dr. Saqware ametoa maelekezo hayo wakati akikabidhi vyeti vya leseni kwa kampuni tatu ambazo zimepata usajili wa bima kwa njia ya mtandao.
Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wa Tanzania, makampuni ya bima watumie kampuni hizi ambazo zimepata leseni, na kama kuna kampuni zingine ambazo wanazitumia katika kusambaza bima zao, tunawashauri kwa mujibu wa mwongozo wetu ambao tumeutoa mwaka huu 2022 mwezi wa 5, wanatakiwa waje wasajili taasisi hizo au kampuni hizo ambazo zinatoa huduma za kidigitali kwenye taasisi zote za bima ambazo zimesajiliwa Tanzania. Kwa hiyo kwa leo mtashuhudia watu watatu, makampuni matatu ambayo tumewapa leseni hapa Sabasaba. Mategemeo yetu kwamba kampuni hizi tatu zimesambaa nchini, lakini mfumo wao unaweza kuutumia sehemu yoyote nchini. Kwa hiyo itaongeza uwigo na upatikanaji wa bima kirahisi mahali popote Tanzania. Lakini tunaona vile vile itarahisisha utoaji pamoja na madai ya bima. Maana unaweza kufanya madai yako kupitia kwenye mtandao na ukapata malipo kupitia kwenye mtandao.
Na vipi wakienda kinyume na maelekezo ya usajili?
Leseni hii umepewa ni ya muda mrefu, na wakati wowote mamlaka kama kampuni itakuwa imeenda nje ya mwongozo, leseni hii inaweza kunyang'anywa.
Kampuni ambazo zimepata usajili huo ni Voda Bima, Xever Bima na Imatic Technologies ambao nao walieleza kwa nini wameamua kufungua kampuni hizo.
Tumetengeneza mfumo mpya unaitwa Voda Bima. Ni mfumo maalum kwa ajili ya bima mbalimbali kwa ajili ya wateja wetu. Kwa hiyo sisi tunaona kabisa tuna uwezo mkubwa wa kusambaza huduma za kibima nchi nzima kwa haraka zaidi. Maana yake mahali popote ulipo, muda wowote, kwa bei ambazo nafuu kabisa, unaweza kupata huduma za kibima. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba hatufanyi mambo peke yetu, tumepartner. Tuna partner sasa hivi wa insurance karibu 12, yani makampuni ya bima. Kwa hiyo maana yake sisi ni wasambazaji, upande huu tuna watoa huduma za bima, tunakuja pamoja sasa kusambaza huduma zao nchi nzima. Na kama mlivyoona tumeshaanza na huduma za bima za magari, tumeingia kwenye bima za afya, bima ndogo za afya zile, na tutaendelea kulaunch huduma nyingine kadri muda unavyoenda.
Sisi tumeleta huduma ya bima ya kidijitali na ambayo itawawezesha wananchi kununua bima online kwa sekunde 60. Bima hiyo inaweza kununuliwa kwa njia ya kutumia simu bila internet. Kwa hiyo hata simu ya kawaida mwananchi anaweza kuitumia kununua hiyo bima. Na hiyo bima inaweza ikanunuliwa, bima ndogo inaweza kununulia nchini popote pale mtu alipo.
I feel in the insurance advancement, TIRA has always pioneered the advancement in the insurance when it comes to even regulatory changes, technology change, the technology recognition for IDPs is another great milestone that TIRA has achieved in its capacity.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.